Mwenyekiti, waziri aliahidi mbele ya bunge kuanza kwa mpango wa utekelezaji wa uingizaji wa mafuta ya pamoja, yani bulk oil procurement, mwezi Januari 2012. Wizara ilieleza kuanza kwa utaratibu huu umeokoa kiasi gani cha pesa kilichoweza kinapotea kabla ya kuanza kutumika kwa utaratibu huu mpya, na sababu za mpango huo kushindwa kushusha bei ya mafuta kinyume na ahadi za serikali. Kauli za serikali kuhusu mgao wa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri wa Nishati na Madini akiwasilisha makadirio ya bajeti ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka 2012-13 aliambia bunge lako tukufu kuwa hadi kufikia mwishoni mwa mwezi Juni 2012 lengo la kuondoa mgao wa umeme lilifikiwa kwa 100%. Bado tunaendelea kuwepo na utata kuhusu mgao wa umeme katika maeneo mengine ya nchi, huku serikali ikikanusha kuhusu mgao wakati wa Tanzania wakiendelea kupewa nishati hiyo kwa mgao. Aidha, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka shirika la umeme TANESCO na Wizara ya Nishati na Madini kuwaambia ukweli wa Tanzania kuhusu mgao wa umeme kwa kuzingatia hali mbaya ya shirika hilo kifedha ambayo imeripotiwa na vyombo vya habari hivi karibuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo tunayasema katika hotuba ya bajeti ya kambi ya upinzani kwa mwaka 2013-14, lakini hali hiyo ya kukatika kwa umeme bado kunaendelea takriban nchi nzima. Huu ni ushahidi wa dhahiri kuwa serikali ya CCM haiaminiki kwa ahadi wanazozitoa kwa wananchi na haiwezi kutekeleza, kwani imechoka na inastahili kupumzishwa, kwani kuendelea kuiacha ni kuliingiza taifa katika janga kuu siku za usoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni iliwahi kusisitiza ushauri wa kamati ya kudumu ya nishati na madini wa kuitaka serikali kuwezesha TANESCO kumiliki mitambo yake badala ya kutegemea mitambo ya kukodi ambayo inaigharimu shirika hilo fedha nyingi zinazolipa kwa makampuni yanayomiliki kama capacity charge. Je, maagizo hayo ya kamati yametekelezwa kwa kiwango gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hoja hii kambi rasmi ya upinzani bungeni inaamini kwamba kamati ilifanya uchunguzi wa swala hili kabla ya kutoa ushauri kwa serikali. Hivyo kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kutoa mchanganuo wa gharama ambazo TANESCO itazipata katika kusafirisha mafuta mazito ya mitambo ya kufua umeme inayojengwa Nyakato Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile serikali imejaribu kuelezea jitihada yake ya kujenga mitambo mbalimbali ya kufua umeme wa gesi ikiwemo ile ya Kinyerezi, Ubungo na Mwanza. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kueleza bayana namna mitambo hii inayojengwa itakavyokuwa mbadala wa mitambo ya kukodi kuliko kuendelea kujisifia inajenga mitambo wakati kuna baadhi ya mitambo imekamilika lakini bado mitambo ya kukodi haipungui na TANESCO inazidi kulipa capacity charge. Mpango wa umeme wa dharura. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni ilitaka serikali kutoa kauli kuhusu sababu ya ucheleweshaji katika utekelezaji wa mpango wa dharura wa umeme na kushindwa kubadilisha mfumo wa majenereta kutumia gesi badala ya mafuta, na kama kweli dharura iliyokuwepo bado ipo au imekwisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, miongoni mwa miradi ya dharura iliyotakiwa kuwa imekamilika ni pamoja na mradi wa Jacobsen awamu ya pili ambao ulitakiwa kutekelezwa kuanzia mwezi Januari hadi Disemba 2012 ambao ungezalisha megawati 150 na kuendeshwa na fedha za mkopo. Tulipenda kupata ufafanuzi kuhusu miradi hii ya umeme wa dharura. Miradi mingapi imekamilika? Kiasi gani cha pesa kimetumika? Na kama taifa tunadaiwa kiasi gani cha fedha ambazo hadi sasa zimekopwa kwa ajili ya miradi ya umeme, kwa vile ni miongoni mwa maeneo ambayo nchi hii imekuwa ikiingia gharama kubwa lakini ikishindwa kumaliza tatizo hili na kuchangia katika deni la taifa ambalo kwa wakati huo ilikuwa ni trilioni 22, kwa Machi 2014 ilikuwa ni shilingi trilioni 30.6 na Machi 2015 deni hili ni shilingi trilioni 35.01. Mapitio ya bajeti ya mwaka wa fedha 2015 pamoja na makadirio ya matumizi kwa miradi ya maendeleo kwa mwaka 2015-16. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha unaomalizika mwezi Juni 2015, wizara ilitengewa na bunge kiasi cha shilingi bilioni 957 na milioni 177 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa mwaka huu wa fedha, bajeti kwa ajili ya miradi ya maendeleo zimetengwa jumla ya shilingi bilioni 365 na milioni 346, ikiwa ni pungufu ya shilingi bilioni 591 na milioni 830 sawa na asilimia 61.8. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya fedha hizo asilimia 85 ni shilingi bilioni 310 milioni 844 zinakwenda kwenye miradi ya BRN, na miradi hiyo ya BRN ni 11 ikiwemo REA.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani ina mashaka makubwa na mgawanyo huo wa fedha kwa miradi ya maendeleo, kwani mahitaji ya REA kiuhalisia ni shilingi bilioni 552.3. Sasa zimetengwa shilingi bilioni 191.96 tu. Hii ni sawa na asilimia 34.7 ya mahitaji halisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo kambi rasmi ilivyosema kwenye Wizara ya Maji kwamba serikali hii ya CCM haiwezi kuwaletea wananchi umeme, kwani wanachofanya ni kuwahadaa Watanzania kwa kutundika nguzo chini na sio kuzichimbia kwa takriban asilimia 80 ya vijiji. Hii ni aina nyingine ya utapeli wa serikali ya CCM kwa wananchi. Fidia kwa wananchi wanaoishi kuzunguka migodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado wananchi wanaoishi maeneo jirani na mgodi wamekuwa wakisumbuliwa kupata haki zao, hasa wanapotakiwa kuondoka maeneo ya migodi ili kupisha shughuli za uchimbaji ziendelee. Wananchi wa kitongoji, kwa mfano wananchi wa kitongoji cha Nyamichele katika kijiji cha Nyakunguru ambao walifanya tathmini ya mazao na nyumba zao ili waweze kupisha mgodi uendelee na shughuli za uchimbaji, sasa ni mwaka wa tatu hawajalipwa fedha zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini katika eneo hilo lilifanyika mwezi Aprili 2013 na toka kipindi chote hicho hawajalipwa na wamekuwa wakiishi maisha ya dhiki kutokana na kutofanya shughuli za maendeleo katika maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na uvumilivu ambao wameuonyesha wananchi katika kipindi chote hicho, serikali inataka kuwabagua katika malipo yanayostahili. Mkuu wa wilaya ya Tarime ndugu Glorious Luoga tarehe 19 Mei 2015 aliwaandikia uongozi wa kijiji, mtendaji wa kijiji akitaka watu waliofanyiwa tathmini wachambuliwe ili kubaini wazao wa eneo hilo na wageni kabla ya malipo kufanyika. Huu unaonekana ni mkakati wa serikali katika kuwabagua wananchi wa eneo hilo, kwani hata naibu waziri wa nishati na madini ndugu Charles Kitwanga alipofanya ziara katika maeneo hayo tarehe 4 na 5 Mei 2015 alielekeza watu wachambuliwe kabla ya kufanyiwa malipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa maeneo hayo wanapinga kabisa hatua hiyo, kwani hailengi kuwatendea haki na